Serikali za Tanzania na Uganda zimetiliana saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga, Tanzania lenye urefu wa kilomita 1443 unaokadiriwa kugharimu zaidi ya dola bilioni 3.55 mjini Kampala, Uganda jana.
Mkataba huo umesainiwa na Waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi na Waziri wa Nishati wa Uganda Mhandisi Irene Muloni. Tukio hilo limekuja siku chache baada ya marais wa nchi hizo mbili Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni kutia saini tamko la pamoja la kukamilika kwa majadiliano ya vipengele vya mkataba Ikulu jijini Dar es Salaam. Hafla ya kutia saini mkataba huo iliyofanyika katika hoteli ya Serena jijini Kampala, Uganda, imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa nchi zote mbili wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wanasheria wakuu wa serikali, wakurugenzi na viongozi wa taasisi mbalimbali zinazohusika katika mradi huo.
Mradi huu wa ujenzi wa mabomba la mafuta ghafi kutoka Hoima kwenda Tanga kwetu ni mradi muhimu sana wa kimkakati, lakini pia ni mradi unaodhihirisha undugu na urafiki wa kihistoria kati ya watu wa Jamhuri ya Uganda na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kujenga miradi inayohakikisha ustawi na maendeleo ya watu wao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewahakikishia ndugu zetu wa Jamhuri ya Uganda kwamba mradi huu utatekelezwa katika muda uliokubaliwa na inshallah mwisho wa mwaka 2020 tone la kwanza la mafuta ghafi kutoka Hoima kwenda bandari ya Tanga yatatiririka na kuanza kusafirishwa kwenda kwa nchi za nje.
Mradi huu wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania unatarajia kusisimua uchumi wa nchi hizo mbili katika mchakato wa ujenzi wake. Zaidi ya watu 10,000 wanatarajiwa kunufaika na ajira. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliuelezea mradi huo kuwa ni mkubwa kwa kuwa Uganda imegundua shehena kubwa ya mafuta katika eneo la Hoima kiasi cha mapipa bilioni 6.5 na kwamba Tanzania inatarajia pia kupata mafuta kule ziwa Tanganyika na ziwa Eyasi ambayo yatapitishwa katika bomba hilo hilo. Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.